Wazazi kadhaa walikusanyika hapa ili kutafuta majibu. Wengi wasifahamu ni kipi kinachowaathiri wana wao, ambao wengi walikuwa wanaumwa na miguu kuanzia kwenye magoti na wengine walishindwa kutembea.
Nataka tu niwasalamie.
Wazazi hao waliokuwa wamejawa na hamaki wanalalamikia usiri uliopo kati ya usimamizi wa shule na wahudumu wa afya, kwani hadi sasa hawajapata ripoti kamili kuhusu hali za afya za wana wao.
Walimu wako wapi? I want to talk to teachers. Where are they?
Shida yenye iko hapa, hata mwalimu ukitoka na mtoto kufuatilia ajue mtoto anaendeleaje mahali penye hako, hiyo hakunanga.
Tuhakikishiwe maneno mangapi? One, before tukanyage gate, tunataka tuone watoto wetu.
Lakini nimefika hapa nimeanza kuchanganyikiwa. Tuangalie jambo moja kwanza, tutibu ugonjwa, tukishamalizana na ugonjwa ndio tuende kwa mambo na masomo.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa afya kaunti ya Kakamega Bernard Wesonga, wanafunzi 95 wa shule hiyo ya Eregi wamelazwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Kakamega. 20 wamelazwa katika hospitali ya Iguhu, 30 katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, 31 katika hospitali ya misheni ya Mukumu na 14 wanauguzwa katika hospitali ya Shibwe.
Wengi wao wanaendelea kwa hospitali vizuri, lakini kuna wachache wenye wanashughulikiwa saa hii na madaktari. Tumechukua sampuli ya damu, mikojo, kinyesi kupeleka kwa laboratories za Kisumu na KEMRI Nairobi.
Hayo yakijiri, mkurugenzi mkuu wa elimu kanda ya magharibi Jared Obiero amewataka wazazi wasio na wasiwasi, huku akiwaahidi kuwa wahudumu wa afya wanatekeleza wajibu wao na kuwa wanafunzi wanashughulikiwa vyema.
We have all agreed that we are not taking our children home. They are going to be managed from here, and we are giving commitment together with the county government health department that we are tutaishughulikia. We are going to make sure that children are treated, they are taken care of, and we give information and corresponding messages to the parents as required.
Sampuli tofauti zikiwemo za damu na mkojo zimepelekwa katika taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI, huku matokeo yakitarajiwa kutolewa hapo kesho. Busara Naaman, K24, saa 1.